Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wangu wapendwa wa kipindi hiki, kama ilivyo ada na desturi yetu, tunakutana hapa tukijifunza maandiko matakatifu kupitia katika vitabu vilivyotangulia, yani Taurat, Zaburi, Injili na Furqani, bimaana Qur'ani. Tukumbuke tu kabla ya somo hili tuliishia katika Biblia katika Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi 30, pale ambapo Bwana Yesu amesema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Baadaye akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye ngano ilipomea na kuzaa ikaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata basi wapi tena magugu? Akajibu akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wakamuuliza wakamwambia, je, watupa ruhusa twende tukayakusanye magugu tuyachome moto? Akasema la. Akasema la, msije mkayakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia, kwanza yakusanyeni magugu muyafunge matita matita, muyachome moto, kisha muikusanye ngano muiweke halani mwangu. Bwana Yesu alipoondoka, mfano huu ukawa mgumu kwa wale Bani Israeli. Ulikuwa ni mgumu mfano huu. Wakamfata Bwana Yesu ili awafafanulie mfano huu. Bwana Yesu baada ya kuwafafanulia akawaambia, akawafafanulia ule mfano. Baada ya kuwafafanulia, watu walibaki na maswali wakijiuliza, je, kama kuna mtu alikuja kupanda magugu katikati ya watu katika ulimwengu, je, huyo mtu aliyepanda magugu ni nani? Wayahudi wakati ule wakawa katika hali ya kufikiria, Bwana Yesu ameahidi atakuja mtume baada ya yeye kuondoka, lakini hapa mwisho anatuambia kuna mtu atakuja kupanda magugu katikati ya ngano alafu ataondoka. Huyu mtu aliyekuja kuleta imani tofauti na mafundisho ya Bwana Yesu ndiyo inatakiwa tumtafute. Sasa tutamtafutaje huyu mtu? Ni lazima tuwatafute watu wawili waliokuja baada ya Bwana Yesu kuondoka. Nao hawa watu si wengine, wa kwanza, Bwana Yesu alipoondoka mwaka wa 33, mwaka wa 36 Bwana Paul alijitokeza akadai amepewa utume na Bwana Yesu katika safari ambayo alisafiri kwenda Dameski. Ndipo anadai alikutana na Bwana Yesu njiani akampa utume. Lakini tunaangalia pia baada ya miaka 570 palitokea mtume kule Arabuni. Huyu mtume aliyetokea anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye akadai amepewa utume na Mwenyezi Mungu aje kwa ajili ya ulimwengu mzima. Paulo alivyofika, yeye alidai utume amepewa na Bwana Yesu ili aje katika mataifa yote ulimwenguni, ina maana ni ulimwengu mzima. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akasema, nimetumwa mimi mtume Mwenyezi Mungu anamthibitisha katika Qur'an, anamwambia hukutumwa wewe mtume ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Mtume alipofika naye akasema mimi nimetumwa kwa ulimwengu mzima. Sasa katika hawa watu wawili ambao walijitokeza, Bwana Yesu anatuahidi kuna mtume mmoja ambaye atakayekuja baada ya yeye kuondoka. Kati ya hawa wawili lazima kuna huyo mtume. Na kwa nini wametokeza wawili? Sasa kati ya hawa wawili ni lazima kuna mmoja alikuja kupanda maneno tofauti na yale aliyoyapanda Bwana Yesu. Sasa inatakiwa tumtafute huyu aliyekuja kupanda magugu katikati ya ngano. Kwa kwanza, kabla hatujaenda mbali, lazima tumfahamu huyu Bwana Paul, kwa sababu sasa tunamgusa Paul kwa sababu yeye ndio wa kwanza kujitokeza kudai utume. Tunamwanzia Paul, alafu kisha tukishamzungumza Paul, somo litakaloendelea tutamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia ni mtume aliyekuja kudai utume baada ya Bwana Yesu kuondoka. Sasa lazima tumtambue huyu Paul ni nani, alikuwa mtu wa aina gani, yeye na Bwana Yesu walipishana muda gani katika kuzaliwa? Je, Paulo alikuwa Myahudi au alikuwa ni kabila lingine? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, mtazamaji wangu, katika darsa hili linaloendelea. Kwa ufupi tu, Bwana Paul yeye na Nabii Isa Bwana Yesu wamezidiana kuzaliwa miaka 8. Yaani Bwana Yesu amezaliwa mwaka huu, baada ya miaka 8 Bwana Paul naye akazaliwa. Japo katika Biblia ya Roman Catholics wao wanaitakidi walizidiana miaka 6. Hizi ni hitilafu za kibibilia, tutakuja kuziangalia huko mwisho. Lakini kwa kuanza kabisa, inatakiwa kabla hatujamtafuta huyu Paul, kwanza tumuulize Bwana Yesu atupe njia katika somo hili. Bwana Yesu anasema katika Mathayo, Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura ya 24 aya 28, anasema hivi: kwa kuwa, manake aya hii Bwana Yesu alifanya kama mzaha, yani alifanya kama kejeli au kashfa fulani kwa watu ambao wanaamini itikadi ambayo iliyoletwa kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Anasema hivi: kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Popote walipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Haya ni maneno ya kiutume. Kwa nini Bwana Yesu anasema hivi? Ni kwa sababu ile mzoga ndiyo yale magugu. Yale magugu Bwana Yesu ameyafananisha na mzoga. Sasa anasema kama kuna mtu atafuata haya magugu, akaiacha haki ya maneno yake, akaacha kushikamana naye na kushikamana na mitume waliomtangulia, basi yeye Bwana Yesu anatafsiri kuwa hao watu ni kama mzoga. Mzoga fulani umeanzishwa, ndipo wakakusanyika wale tai. Sasa tunamuuliza Bwana Paul, mafundisho haya uliyokuja kufundisha Bwana Paul, wewe umeyapata wapi? Umeletwa, umetumwa na Mungu au umetumwa na Bwana Yesu au umetumwa na nani? Bwana Paul anasema, tunaanza moja kwa moja katika safari yake Bwana Paul. Lazima tuiangalie hii safari. Safari hii ambayo Bwana Paul amesafiri akienda Dameski, ambapo anadai kuwa kule Dameski kule alikutana na Bwana Yesu.
Kabla hajaingia Dameski, alikutana na Bwana Yesu. Bwana Yesu akampa utume Bwana Paul, akamwambia yeye atakuja kuwa mtume wa mataifa yote. Sasa tunaanza kuisoma ile safari ya Bwana Yesu. Tunamuuliza Bwana Paul, tunaitafuta hii safari ya Bwana Paul. Sasa safari ya Bwana Paul inasema katika Matendo sura ya 9, Matendo sura ya 9 aya ya 3. Tunataka kumpata huyu Bwana Paul kwanza, tujue hii safari yake anayodai alipewa utume ilikuwa ya namna gani. Naomba ndugu yangu mtazamaji ufuatilie vizuri masomo haya ili upate mafundisho bila kujali itikadi yako, kama ni Mkristo, kama ni mpagani, fuatilia somo hili, na kama ni Muislamu uzidi kufuatilia somo hili ili upate kujua zaidi na zaidi katika mafunzo haya. Katika aya hiyo anasema hivi, Bwana Paulo anasema hata alipokuwa akisafiri akiwa akikaribia Dameski, hafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini Paulo, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Narudia tena, na wale watu waliokuwa wakisafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katikati ya nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Akamshika mkono akamleta mpaka Dameski. Suala la kuzingatia katika aya hii, hii safari ya Bwana Paul, anasema yeye alipokuwa akisafiri kwenda Dameski, hafla ilimwangaza nuru kote kote. Sauti ikatoka mbinguni ikamwambia Bwana Paul, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akajibu akasema, u nani Bwana? Akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi. Na wale watu waliokuwa wakisafiri pamoja naye waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyekuwa akisema naye. Haya ndo mazingatio katika aya hii. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Yaani walikuwa wakisikia sauti lakini hawakumuona yule aliyekuwa akisema na Bwana Paulo. Lakini tukiendelea kuifuatilia safari hii katika Matendo sura 22 aya 6 hadi 16, tunaendelea kuiangalia safari hii. Anasema Bwana Paul katika safari hiyo, manake haya maneno anasema yeye mwenyewe: ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, hafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulika pande zote, nikaanguka nchi. Nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyekuwa akisema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana?
Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari ya mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Katika safari hii tunamuona Bwana Paul anajieleza yeye mwenyewe, sio kwamba anaelezwa na Nabii Isa Bwana Yesu au anaelezewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, bali safari hii anaeleza mwenyewe. Anasema ikawa nilipokuwa nikisafiri, yani ni yeye mwenyewe anajieleza, wala sio mwandishi wala mtu yoyote, yeye mwenyewe anaieleza safari hii. Hafla aliona nuru kote kote, ikamwangaza nuru. Lakini mazingatio ya safari hii anasema, na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyekuwa akisema nami. Mwanzo aya tuliyoitoa hii ya Matendo sura ya 9 aya 3 hadi 9, anasema na wale waliokuwa pamoja naye waliisikia ile sauti, lakini hawakumuona yule aliyekuwa akisema naye. Safari moja, kauli tofauti. Hii tayari inaanza kutupa mashaka. Safari kama ilikuwa ni moja ya Dameski, vipi huku useme ulipoanguka chini Paulo, nuru ilipokuangaza, wale uliokuwa nao hawakuiona ile nuru, lakini walisikia sauti. Katika aya nyingine unasema tena Bwana Paul, anasema Bwana Paul katika aya hii nyingine anasema wale waliokuwa wakisafiri pamoja naye waliisikia ile sauti, lakini hawakuiona ile nuru. Maandiko mawili tofauti katika safari moja. Hii inaanza kutupa mashaka juu ya utume wa Bwana Paul. Anaendelea, Biblia inaendelea inasema, anaendelea Bwana Paulo anasema katika Matendo hiyo hiyo sura ya 22 aya 3. Matendo sura ya 22 aya 3. Bwana Paulo anasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso mji wa Kilikia, ila nalilelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Tunamsikia Bwana Paulo anasema yeye ni mtu wa Kiyahudi, yani yeye kabila yake ni Myahudi. Lakini ukisoma katika Matendo hiyo sura 22 aya 23 hadi 28, ukiisoma aya hiyo unamkuta tena Bwana Paulo katika kabila hiyo hiyo anajieleza vingine. Anasema hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Yule akida aliposikia akaenda akamwarifu yule jemedari akisema, unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi. Jemedari akaja akamuuliza, niambie, Umrumi? Akasema ndiyo. Jemedari akajibu, mimi nilipata wenyeji huu kwa mali nyingi. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Paulo hapa anatupa mashaka mengine. Huku anasema yeye ni Myahudi, huku anasema yeye alikuwa si Myahudi bali alikuwa ni Mrumi. Tufuate kabila gani ya Paulo? Katika maandiko haya ni kuonyesha tu na kuonyesha tu namna gani, jinsi gani Paulo alikuwa akiongea, alafu wakati mwingine anasahau, anaenda kuongea kitu kingine tofauti na kile alichokiongea mwanzo. Na hii sio sifa ya mtume. Mtume wa Mungu hawezi kuwa akiongea neno hili baadaye anageuka tena anaongea kitu kingine. Hili tu linamuondoa sifa ya kuwa yule mtume aliyeahidiwa na Nabii Isa Bwana Yesu si huyu labda Paulo. Labda tuendelee kumwangalia Paulo, anatuambia nini yeye mwenyewe Bwana Paulo.
Bwana Paulo tunamuuliza, je, mafundisho haya wewe unayofundisha Bwana Paulo unatuambia nini juu ya uungu? Unatuambia nini juu ya uungu Bwana Paulo? Paulo anaendelea anasema katika Wakorintho sura ya 15 aya ya 9. Wakorintho sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 9. Aya hiyo inasema hivi, Paulo anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Bwana Paulo hapa anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahiki kuitwa mtume, kwa maana naliliudhi kanisa la Mungu. Paulo anasema yeye hastahiki kabisa kuitwa mtume. Yeye ni mdogo sana na hastahiki kuitwa mtume. Vipi Paulo hustahiki kuitwa mtume? Anaendelea anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 11 aya 16 hadi ya 17. Tunataka tumuone huyu Bwana Paulo. Maneno haya unayoyazungumza wewe ni ya Mungu au ni ya kwako? Bwana Paulo anajibu katika aya hiyo, anasema Wakorintho wa pili sura ya 11 aya ya 16. Katika aya hiyo Bwana Paulo anasema, anaendelea kusema, wapenzi watazamaji wetu, katika aya hii haya maandiko ninayo nini inatakiwa muyazingatie sana. Maandiko ambayo nawaletea inatakiwa muyazingatie sana, kwa sababu tukimfahamu huyu aliyekuja kupanda magugu tutakuwa tumefahamu somo zima na darasa zima ambalo nakusudia kulileta kwenu. Kwa haya nayoyazungumza sasa hivi, basi yatoshe kuwa kipindi hiki kuwa mwisho wa kipindi hiki, lakini ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.